Katika kijiji kizuri na safi cha Kakiri, aliishi binti mrembo sana aitwaye Sharon. Sharon alikuwa na umri wa miaka 17 tu alipohitimu kidato cha sita. Alikuwa mrembo mwenye akili na bidii. Aliishi na wazazi wake waliompenda kwa dhati. Walikuwa wakulima waliojituma sana ili kuhakikisha binti yao anaishi maisha mazuri na anasoma bila kupitia changamoto yoyote. Kwao, Sharon alikuwa kila kitu na hazina ya pekee walioitegemea. Waliuza mazao yote ili wapate pesa ya kumlipia ada. Walikopa mikopo kutoka taasisi mbalimbali ili mradi tu Sharon asome kwa furaha. Walipambana sana na hata kuuza mifugo yao ili kumpeleka Sharon katika chuo kikuu cha UDSM baada ya kufaulu vizuri. Katika familia yao, Sharon alikuwa mtu pekee aliyepata nafasi ya kwenda chuo kikuu. Fomu ya chuo ilipowasili, wazazi wake walifurahi sana na kujivunia. Sharon alienda chuoni na kusoma kwa bidii, akiweka nguvu zake zote katika masomo. Hakuwahi kukosa kipindi hata kimoja. Mwaka wa kwanza ulienda vizuri kabisa, lakini mwaka wa pili alikutana na kijana mtanashati, mrefu na mweusi, aliyeitwa Samuel. Kama ilivyokuwa kwa wasichana wengi, Samuel alikuwa chaguo lake. Walianza mahusiano taratibu na mwishowe Sharon alizama kabisa kwa Samuel. Samuel alikuwa na pesa, hivyo alimtoa out mara kwa mara, akimnunulia vyakula vya gharama na kumlipia ada ya hosteli ili asiteseke. Zaidi ya yote, alipenda kumpatia zawadi mbalimbali na kumdekeza. Sharon alijiona amepata mwanaume sahihi, akaanza kulala naye na kujitolea kabisa kwa sababu aliamini anapendwa sana. Mwezi mmoja ulipita na hakupata siku zake. Alishtuka kidogo, lakini akajipa moyo akihisi labda ni hali ya hewa ndiyo iliyosababisha. Lakini siku zilisonga na miezi 2 ilipopita bila kuona siku zake, Sharon alishtuka na kuamua kupima ujauzito. Aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Alilia sana na kujiuliza, nitawaeleza nini wazazi wangu? Waliniamini na kujitoa kwa ajili yangu, halafu mimi nimewaangusha na kubeba ujauzito. Mimi ni mtoto wa aina gani? Nimekosea sana. Alilia sana siku hiyo. Aliamua kumpigia simu Samuel kumpa taarifa za ujauzito wake. Samuel alipokea na kucheka akimwambia, unaniambia kuhusu ujauzito ili iweje? Ili nijue kuwa ni wa kwangu. Ndugu yangu, umefeli. Tafuta mtu wa kumtupia huo mzigo na sio mimi. Sharon alilia na kumwambia, wewe Samuel umechanganyikiwa? Tangu tujuane, si ulinikuta nikiwa bikira? Sikuwa nimewahi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote zaidi yako. Kwa nini unasema mimba hii siyo yako? Samuel hakumjali, alikataa ujauzito na kumkatia simu. Sharon alishangaa na kujaribu kumpiga tena na tena, lakini simu haikupita. Samuel alikuwa amemzuia. Sharon alibaki haamini, yani mtu kamkataa mtoto wake mwenyewe. Hakuwa na jinsi. Ilipofika likizo, Sharon alirudi kijijini kwao akiwa na tumbo. Wazazi wake walipomwona, mama yake alipiga kelele na kuanguka chini akizimia. Baba yake alikosa la kusema na alikosa usingizi kwa wiki nzima. Mama yake aliacha hata kuhudhuria vikao vya wanawake kanisani, na mtaa mzima ulijua kuhusu ujauzito wa Sharon. Wazazi wake walivunjika moyo kiasi kwamba walitamani kufa. Baba yake alianza kunywa pombe tena, na siku moja alimwambia, kwa hiyo haya ndiyo malipo yako Sharon? Baada ya kukuamini, kukuthamini na kujitoa kwa ajili yako, umeamua kutudhalilisha na kutuletea ujauzito usio na baba. Ujauzito wa kijana mzurulaji ambaye hajui hata unaendeleaje. Sharon mwanangu, kwa nini? Kiukweli natamani hata usingezaliwa. Nailani sana siku uliyozaliwa. Baba yake aliongea maneno magumu usiku huo kiasi kwamba Sharon alilia sana alipokuwa peke yake. Alilia mno na kujifungia chumbani bila kutoka. Kwa muda mrefu alibaki chumbani akilia bila kunyamaza. Baada ya miezi 6, hatimaye alijifungua mtoto mrembo sana wa kike. Mtoto wake alikuwa mrembo na mwenye afya. Hakukuwa na mtu wa kumpa jina isipokuwa yeye mwenyewe, na akamwita Mwasiti. Mwasiti hakuwa mtoto aliyetakiwa na babu au bibi yake. Walimtazama tu na wala hawakuwahi kumuita kwa jina lake, waliishia kumuita huyo mtoto. Baba yake Sharoni hakuwahi kumbeba Mwasiti, na mama yake Sharon kila Mwasiti alipokuwa akilia, yeye alisonya kwa sauti. Kwa upande wao, Mwasiti alikuwa kama sababu ya maisha ya Sharon kuharibika. Maisha yalisonga na Sharon akaamua kuwa msaidizi wa shambani kwa mama yake. Alifua nguo za watu kama kibarua na wakati mwingine alikaa sokoni kuuza nyanya ili apate pesa za kujikimu yeye na mwanawe. Mara nyingi alipiga magoti na kuwaomba msamaha wazazi wake, akitamani wasahau yaliyotokea na maisha yaendelee. Alitamani wamrudishe chuoni, akiahidi hatokosea tena, lakini haikuwa hivyo. Wazazi wake walimsema sana na kumwambia, Wewe unataka tukurudishe chuoni ili upate nafasi ya kwenda kubeba ujauzito mwingine, si ndio? Sharon alijibu, hapana, sio hivyo, nitakuwa makini. Lakini walimsema sana kiasi kwamba akaacha kuzungumzia mada ya kurudi chuo. Aliendelea na maisha yake akifanya biashara ndogo ndogo kama mjasiriamali, akipambana kwa ajili yake na mwanawe. Wazazi wake walimchukia Mwasiti kiasi kwamba hawakumruhusu hata kugusa chakula walichopika. Hali hiyo ilimfanya Sharon apambane zaidi kwa ajili ya mtoto wake. Miaka 3 baadaye, Mwasiti alikuwa na umri wa miaka 4, huku Sharon akiwa na miaka 23. Maisha hayakuwa rahisi kwake na wala hakuwa na furaha usoni mwake. Licha ya kwamba kila asubuhi alioka mikate na kuitembeza, alifua nguo za watu na kuchanja kuni, bado mambo yalikuwa magumu. Pesa hazikutosha. Na kila mara baba yake alimfokea na kumwambia, kama ungezingatia masomo yako, sasa hivi usingekuwa mwanamke mpumbavu kama hivi. Huenda sasa ungekuwa na bekari yako binafsi na sio kuoka mikate. Lakini huyo mtoto wako mpuuzi asiye na baba akakuharibia maisha yako kabisa. Sharon alilia mara kwa mara kwa sababu ya maneno hayo. Majira ya usiku alilia sana kwa sababu alikosa amani. Wazazi wake walimnyima amani. Alilia kimya kimya ili kuepuka mtoto wake asisikie maumivu yake. Alimpenda binti yake sana, lakini uwepo wa Mwasiti kwenye maisha yake ulikuwa kama mnyororo usio na mbebaji. Maisha yalisonga na wanaume mbalimbali walianza kumtaka Sharon kimahusiano. Walimtaka kwa sababu alikuwa mrembo sana, lakini baada ya siku kadhaa waliondoka zao, hasa kwa maneno machungu na kejeli. Wengi walimwambia, sipo tayari kuoa single mother, maana hawa watu hawachani na wazazi wenzao. Hali hiyo ilimfanya Sharon akose amani na raha, na akaanza kumuona Mwasiti kama mzigo maishani mwake. Alianza kumuona kama kikwazo. Kuna wakati alimtazama na kumwambia binti yake, kama sio wewe, maisha yangu yangekuwa mazuri sana. Siku moja jioni akiwa sokoni amechoka, alijitazama mwenyewe na kujiuliza, mbona naishi maisha haya? Haya siyo maisha ninayostahili kuyaishi. Kufanya kazi kwa nguvu na bidii, lakini sipati chochote. Aliwaza kuwa kwa sababu yeye ni mrembo na msomi, inabidi aishi maisha bora na mazuri, na sio haya. Na kama anahitaji maisha hayo, basi ni lazima apate mwanaume tajiri wa kuishi naye. Na mwanaume huyo hawezi kumpata ikiwa ataendelea kuwa na mtoto. Hivyo basi alifikiria kumuondoa mtoto kwenye maisha yake. Alirudi nyumbani na kuwaeleza wazazi wake mawazo yake. Wazazi wake walimsaidia kwa asilimia zote, wakimwambia amuondoe maana wao hawatamani hata kumuona. Sharoni alimchukua Mwasiti na kusafiri naye hadi nyumbani kwa shangazi yake mjini. Shangazi Jeni alikuwa mwanamke mrembo na mkarimu kwa Sharon. Sharoni ilibidi amuelezee kila kitu kilichotokea kwenye maisha yake. Shangazi Jeni alicheka na kumwambia, nilidhani wewe ni mjanja, kumbe ni mshamba hivi. Yaani hadi wakati huo ukiwa chuo ulikuwa hujui kushughulikia masuala madogo madogo kama kutoa mimba? Sharon alibaki kimya. Shangazi Jeni akamwambia, mimi ningeipata bahati ya kwenda chuo na ikatokea nikapata ujauzito, nisingekuwa na masihara. Ningefanya haraka na kuitoa bila kupoteza muda. Sharon alikosa la kusema. Shangazi yake akamwambia, hata hivyo sio mbaya. Sasa umesema unataka kupata mume tajiri uolewe. Unaweza kumwacha huyo msichana wako hapa, nitakusaidia kumlea, lakini kuwa makini, usiambulie ujauzito mwingine kabla ya kumpata huyo bwana tajiri. Sharon alilia sana, lakini hakuwa na chaguo. Hata hivyo, alitaka kuyaanza maisha aliyoyataka na kuyatamani. Hakutaka kuichezea fursa aliyoipata tena, kwa hiyo alifuta machozi yake na kumfuata Mwasiti. Alipiga goti mbele yake kisha akamwambia, binti yangu Mwasiti, kuanzia leo usiwahi kuniita mama tena. Mimi siyo mama yako, niite shangazi Sharon. Kuanzia leo shangazi Jeni atakuwa mama yako mpya. Ishi naye kwa heshima na uadilifu, usiwahi kumkosea, sawa? Lakini nitakuwa nakuja kukutembelea kila mara. Mwasiti alianza kulia kwa hofu na kumwambia mama, mama, unataka kufanya nini? Unataka kuniacha hapa? Tafadhali mama yangu, usiniache hapa peke yangu. Nataka kuondoka na wewe nyumbani mama. Lakini Sharoni hakuwa tayari kumsikiliza. Aliamua kuondoka zake bila kugeuka nyuma. Miezi michache baadaye, Sharon alikutana na mwanaume mwenye pesa aliyeitwa Bwana Kajo. Walikutana klabu. Sharon alifurahi sana kwa sababu mwanaume huyo alikuwa na kila kitu alichokiota na kukitamani. Alikuwa mrefu na mtanashati, tajiri aliyemiliki kampuni na magari ya kifahari, na zaidi, alikuwa na mijengo mizuri jijini. Alimwagilia pesa kama maji ya mvua. Bwana Kajo hakuwa mchoyo na hakutaka kuchelewa. Alifanya haraka na wakafunga ndoa. Ndoa yao iliambatana na harusi kubwa na ya kifahari ambayo Sharon mara zote aliota kuifanya.
Ilikuwa harusi ya kipekee na ya kuvutia. Wazazi wake walifurahi sana na walicheza mno nusu kuzimia. Hatimaye, aibu ya mtoto wao iligeuka kuwa baraka na sio kebehi tena. Kwa Sharon, aliiona ndoa yake kubwa na ya kifahari kama sababu ya uhai wake tena. Hatimaye yale mateso na mahangaiko yote aliyoyapitia leo hii amepumzika. Baada ya ndoa, walihamia kwenye apatimenti nzuri na ya kifahari ya Bwana Kajo. Huko, Sharon aliishi maisha mazuri na matamu. Aliamshwa kila asubuhi na harufu safi ya kifungua kinywa kilichoandaliwa na wafanyakazi wa ndani. Bwana Kajo alipenda kumtoa out kwenye hoteli kubwa na za kifahari jijini bila kujali gharama. Pia alipenda kusafiri naye hata kwenye safari za kimapenzi huko Dubai. Kila sehemu ambayo Sharon alitamani kwenda, Bwana Kajo alimpeleka. Pia Bwana Kajo alipenda sana kumposti na kuandika maneno matamu kama malkia wangu, malkia wa moyo wangu, sababu kuu ya furaha yangu. Sharon alikuwa na furaha sana. Kwa sasa alivaa mavazi ya kisasa na ya gharama pamoja na viatu vya kisasa. Alianza kujihusisha na wake za matajiri na kujiunga na grupu lao, wakishirikishana mambo mengi. Pia alianza kutuma pesa nyumbani kwao mara kwa mara. Wazazi wake walimfurahia na kujivunia. Walihamia kwenye nyumba mpya na ya kisasa na wakaacha kulima. Maisha yalikuwa mazuri sana kwao, lakini upande mmoja wa mambo hayakuwa sawa. Kwa muda wa miaka 2 ya ndoa, Sharon hakuwa amewahi kupata ujauzito, na hilo lilianza kumpa hofu. Akaanza kuhudhuria kwa madaktari mbalimbali. Pia alitumia dawa za mitishamba na alifanya ibada, lakini hakuna kilichofanya kazi. Alishangaa kwa nini mambo yawe hivyo. Aliamini yeye hana shida ya uzazi kwa sababu tayari ana mtoto aliyemzaa. Hiyo ilikuwa siri yake na hakuwahi kumwambia mume wake. Zaidi ya hayo, daktari alimhakikishia kuwa hana tatizo lolote katika uzazi. Hilo ndilo lililomzidishia hofu kwamba kama hana tatizo, sasa kwa nini hashiki ujauzito? Mume wake alikuwa kipaumbele kwake. Mara zote alipenda kumwambia, usijali kipenzi changu, hata hivyo wewe unanitosha, si lazima uwe na mtoto. Lakini baada ya miaka kadhaa kupita, Bwana Kajo alibadilika sana. Alianza kutumia muda mwingi nje, alichelewa kurudi nyumbani na aliacha kumposti kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida. Pia alibadili neno la siri la simu yake na alipenda kusafiri mara kwa mara, hata wakati mwingine alikaa huko wiki bila kurudi. Alipoulizwa na mkewe, Bwana Kajo alijibu kwa hasira, tafadhali sana mwanamke, usinipe stress, sijisikii kugombana na wewe. Maneno hayo yalimuumiza Sharon, lakini hakuwa na jinsi. Siku moja Bwana Kajo alirudi na mwanamke mwingine ndani ya nyumba yao, mdogo na wa kisasa zaidi. Bwana Kajo alimwambia Sharon, huyu sasa ndiyo mke wangu mpya. Sharon alishtuka na kumuuliza kwa machozi, nini hiki mume wangu umeleta hapa ndani? Kwenye nyumba yetu takatifu, kwenye ndoa yetu umeamua kuleta mwanamke mwingine? Hujajali hata miaka yote hii ambayo tumeishi pamoja. Bwana Kajo akamwambia, sikiliza wewe mwanamke, miaka yote ulioishi hapa kwangu umeifanyia nini? Umeishi kwa kula na kunywa tu bila hata kuleta mtoto duniani. Unajidai nani wewe? Kuanzia leo huyu ni mke wangu na namtegemea yeye anizalie. Siwezi kuishi na mwanamke asiyezaa. Hata hivyo sikulazimishi kuivumilia ndoa hii, unaweza kuondoka ukitaka. Sharon alishindwa, alibaki analia tu. Siku kadhaa baadaye, Bwana Kajo alimfungashia nguo zake kwenye mabegi na kumtupia nje, kisha akamwambia aondoke, hamtaki kabisa. Sharon alishuka chini na kuanza kulia, akimwomba Bwana Kajo amsamehe. Kama ni kuhusu uzazi, hayo mambo yanazungumzika. Bwana Kajo akasema, sina cha kuzungumza na wewe. Miaka yote nimeishi na wewe, nimekuhudumia, nimekupa maisha mazuri, nimekupa pesa zangu nyingi. Kiufupi nimewekeza vya kutosha kwako kama mume wako, lakini hata dalili za chango lako la uzazi kucheza hakuna. Sikutaki na uondoke. Sharon aliondoka akiwa analia bila kuamini. Sasa aliwaza aende wapi. Hakuwa tayari kurudi kijijini na hakuwa tayari kwenda kwa wazazi wake kwa sababu alijua hawatamuelewa na watajisikia vibaya. Aliamua kumpigia simu mmoja wa marafiki zake matajiri, lakini wote walikuwa na taarifa za yeye kuachika na mume wake kuoa mwanamke mwingine mpya ambaye alikuwa mjamzito. Hakuna aliyemtaka tena. Walihisi Sharoni hakuwa wa miongoni mwao. Sharoni alivunjika moyo na kuingia kwenye gari ambalo lilimpeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwa wazazi wake. Huko alipokelewa kwa maneno makali na baba yake. Baba yake hakuwa na furaha kumuona. Alimuuliza, kwa nini uko hapa? Tena mbaya zaidi umekuja na mabegi yako yote. Sharoni alipiga magoti chini akilia kwa nguvu na kuambia, baba na mama, mimi sina tena chaguo. Mume wangu kanifukuza nyumbani kwake na ameoa mwanamke mwingine.
Amesema hanitaki tena na sina mahali pengine pa kwenda. Wazazi wake hawakufurahi juu ya kurudi kwake nyumbani kwa sababu waliamini wazi kuwa kurudi kwake kutawarudisha kuishi maisha magumu kama hapo mwanzo, wakati tayari walikuwa wameshazoea kuishi maisha mazuri chini yake. Sasa nani atawahudumia tena? Wakati huo, kwa upande mwingine wa jiji, maisha hayakuwa tofauti sana kwa Mwasiti au Mwasi. Maisha yalikuwa mazuri mno kwake. Alikuwa msanii maarufu wa mziki, mwandishi wa mziki na mwimbaji mzuri. Watu walimjua katika kila nyanja na walimshabikia. Haikuwa rahisi kwake kufika hapo baada ya Sharon kumwacha kwa shangazi Jeni. Shangazi Jeni aliishi naye kwa tabu, alimtesa sana na kumnyanyasa vya kutosha kiasi cha kwamba Mwasi alishindwa kuvumilia na akaamua kutoroka na kwenda mitaani. Aliona bora kuishi mitaani kuliko yale maisha aliyoishi na shangazi yake. Huko mtaani alipitia maisha magumu sana. Kuna wakati alilala barabarani, mitaroni na hata alibakwa mara mbili na wanaume walioahidi kumsaidia. Mwasi alikuwa na maisha magumu sana. Hakuna kazi ngumu aliyoacha kufanya kwa ajili ya kuishi. Aliuza maji na juisi stendi, alifanya kazi kama mhudumu kwenye migahawa na hata aliwahi kuwa mfanyakazi wa ndani. Lakini jioni moja, alipokuwa akitembea barabarani, producer wa muziki aitwaye Jay alimsikia akijiimbia mwenyewe na kumsemesha. Kisha akampeleka studio kwa ajili ya majaribio. Kuanzia siku hiyo, maisha ya Mwasiti yalibadilika na akawa msanii mkubwa na maarufu. Alianza kuhudhuria kwenye sherehe za watu kwa ajili ya kutumbuiza, akapata show za usiku, alitumbuiza majukwaani na alijikuta anasaini mikataba na watu mbalimbali kama ambasada. Alinunua nyumba mbili nzuri za kifahari katika mitaa ya matajiri jijini na gari zuri la kifahari aina ya Range. Asilimia kubwa ya watu walijua kuhusu maisha yake kwa sababu alikuwa msanii maarufu sana. Lakini kitu ambacho watu hawakujua kuhusu nyimbo zake ni kwamba Mwasi alikuwa akiimba nyimbo zinazohusu maisha yake. Aliyaimba maisha yake kwa ujumla, akiimba namna mama yake alivyomtelekeza na kumwacha na kamwe hakuwahi kurudi. Siku moja Sharon alikuwa akifanya usafi ndani na akashangaa kumuona Mwasi kwenye TV akiimba. Alishtuka na kuongea kwa haraka, "Jamani, ni Mwasi, binti yangu Mwasiti amekuwa mkubwa na maarufu." Alijisikia vibaya sana, akakumbuka namna alivyomtelekeza nyumbani kwa shangazi Jeni kwa sababu alihisi anabanwa. Sasa wakati huu alitamani hata kushika mkono wake amuombe msamaha, lakini angeweza vipi kama hajaenda kumuona? Ilibidi afuatilie taarifa zake na akafunga safari kesho yake moja kwa moja kutoka nyumbani kwao hadi kwenye nyumba moja aliyoiona kwenye moja ya mahojiano aliyofanyiwa Mwasi na waandishi wa habari. Alipofika, alikutana na walinzi. Walimtazama na kumuuliza, "Unafuata nini hapa?" Alijibu amefika kumuona Mwasiti. Walinzi wakamwambia, "Huwezi kuonana naye tu, sema wewe ni nani kwake." Sharon akajibu, "Mimi ni mama yake, mama yake mzazi, nimekuja kumtafuta." Walinzi walicheka sana na kumwambia, "Unachekesha sana. Yaani umetoka huko ulikotoka umekuja hapa kujiita mama wa Mwasi kwa sababu umesikia kawa maarufu? Acha drama zako. Kuna wanawake wengi kama wewe ambao wamekuja hapa kujitambulisha kama mama yake, na wewe ni miongoni mwao. Naijua hiyo michezo." Lakini yeye alisema, "Hapana, mimi ni tofauti sana. Mimi ni mama yake mzazi kweli, naitwa Sharon. Mwambie mimi ni Sharon wa kijiji cha Kakiri." Walinzi walimtazama kwa kutafakari na hatimaye mmoja aliamua kumpigia simu Mwasi na kumweleza kuhusu Sharon. Mwasi alimwambia, "Kwa sasa nipo bize, lakini kama hatojali anaweza kuondoka, sina muda wa kukutana naye." Mlinzi alimfuata Sharon na kumweleza aondoke kwa sababu hakukuwa na muda wa kukutana na Mwasi. Lakini Sharon alikataa kuondoka, akabaki hapo hapo getini akidai kuwa yeye hakumtelekeza kwa kupenda, bali alikuwa mdogo na alikuwa na akili za utoto. Walinzi hawakumjali tena, walimwacha hapo hapo. Sharon alibaki pale pale getini bila kwenda sehemu nyingine. Aliapa kumsubiri Mwasi hadi afike. Alikaa hapo nje ya geti mpaka majira ya usiku akimsubiri binti yake. Hatimaye gari zuri jeusi na la kifahari sana liliwasili pale getini kwa Mwasi. Sharon alipomtazama alimuona Mwasi ndani yake. Alikimbia haraka kwenda kumpokea, akitanguliza gari mbele. Mwasi alipomuona alisimamisha gari na kushusha kioo. Sharon alipiga kelele na kusema, "Jamani, binti yangu kipenzi Mwasi, ni mimi Sharon mama yako. Si unanikumbuka? Nimekukosa sana mwanangu. Nimekuja kukuona na kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu ulichopitia kwa sababu yangu." Mwasi alimwambia, "Haina shida, mimi nimekusamehe, lakini kwa bahati mbaya wewe sio mama yangu na huwezi kuwa yeye.
maana mama yangu alikufa miaka mingi iliyopita. Unaweza kuondoka sasa. Sharon alibaki mdomo wazi akiwa haamini, yaani ameambiwa maneno makali sana na binti yake. Ni kweli kwamba Mwasi hamtaki tena. Mwasi aliwasha gari lake kwa nguvu na kuliondoa kwa kasi akiwa hana shida tena na Sharon. Ndiyo, alimsamehe, lakini kamwe hakuwahi kusahau kuwa alisalitiwa na kuachwa. Kesho yake, Sharon alirudi nyumbani kwao akiwa amechoka balaa na hajui cha kufanya. Wazazi wake walipomuona hata hawakujisumbua kumuuliza ametoka wapi. Kwa sasa walikuwa wazee na hawana nguvu za kufanya chochote. Walimtegemea Sharon ambaye ilibidi afanye kazi shambani kwa bidii ili waweze kula. Alihakikisha anawapambania wazazi wake ili waweze kumudu maisha, maana wao hawakuwa na nguvu. Cha kushukuru ni kwamba walikuwa na nyumba ya kuishi, japo kuna wakati walikosa chakula na kulala njaa. Kwa upande wa Mwasi, maisha yake yaliendelea vyema sana. Aliweza kununua nyumba nyingine nzuri ya kifahari na pia akaenda chuo kujiendeleza na masomo yake, japo hakuacha kuwa msanii. Alizingatia masomo yake na hatimaye alihitimu vizuri sana na kupata kazi nzuri. Kisha alifungua kituo cha wasichana waliotelekezwa mitaani na wazazi wao, ambacho kiliwasaidia wasichana wengi waliopitia shida wasije wakapitia manyanyaso kama yale aliyoyapitia yeye kwa kudanganywa na watu wenye nia mbaya. Aliendesha maisha yake kwa kufanya kazi kwa bidii na mwisho alipata mwanaume anayejitambua na wakafunga ndoa ya kifahari. Mungu mkubwa alijalia katika ndoa yao walibahatika kupata watoto mapacha wasiofanana. Alikuwa na furaha sana Mwasi. Aliwasamehe mama yake pamoja na bibi na babu yake, lakini kamwe hakuwahi kuwaweka karibu yake. Msikilizaji, na huu ndo mwisho wa hadithi yetu. Natumai umejifunza kitu. Weka maoni yako hapo chini ili tujue ni kitu gani haswa ungependa kumshauri mtu kama Sharon pamoja na binti yake Mwasiti. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo, na wapenda sana.